Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na kila kinachotrendi utakikuta hapa, na kubwa ni sakata la Ladack Chasambi, mchezaji huyu wa klabu ya soka Simba, baada ya kuifurahisha timu ya Fountain Gate, lakini sio Fountain Gate peke yake, bali na mashabiki wa soka wa Young Africans ambao walikuwa wakitakia mabaya Simba kwenye mchezo huo hapo jana, ambao kwa bahati iliyo mbaya Ladack Chasambi alisababisha goli la kujifunga kunako dakika 75 za mchezo, na hivyo scoreboard ikamalizika kwa goli 1-1 kwa maana dakika 90, wakati goli la Simba lilipofungwa na Leonel Cristiano Ateba dakika 57. Hivyo maneno yamekuwa mengi kwelikweli mitandaoni, na hatimaye sasa semaji la Kafu, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally ametia neno ama ameandika waraka mkubwa kwelikweli kuhusiana na hiko kinachoendelea mitandaoni, na hapa na kusomea kile Ahmed Ally alichokiandika na nukuu alichoandika: rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli, dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea. Na tukumbuke kabla ya kujifunga alishasaidia timu kupata goli. Hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike, lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele. Hayo ni maneno ama waraka wa Ahmed Ally alioandika akiwahamasisha wanasimba kwa pamoja kuungana, kushikana mkono na kutokumwacha kijana wao Ladack Chasambi ambaye amewafanya wananchi Young Africans kila kona ya nchi hii walale na furaha hapo jana kufuatia sare ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Matokeo hayo ya jana yalifanya sasa Young Africans rasmi kurudi kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana kwamba Young Africans wana jumla ya alama 45 wakiwazidi Simba Sports Club alama moja wenye alama 44 kufuatia sare hiyo ambayo ni mbaya zaidi kwa Simba Sports Club na mashabiki wake. Goli la Chasambi alilojifunga si tatizo, tatizo ni kuifanya Young Africans kushika nafasi ya kwanza kutokana na goli hilo. Hivyo basi goli alilojifunga Chasambi Ladack limeinufaisha Young Africans kwa 100%. Na katika msimamo wa ligi tunafahamu kwamba Simba Sports Club goal difference na Young Africans ni 35 kwa Young Africans na 29 kwa Simba Sports Club. Hivyo basi hata msimamo wa ligi ukibaki kwa kufanana pointi, Young Africans bado atakuwa ananufaika na magoli yake kwenye mchezo waliokuwa wakiicheza ya ligi kuu. Kutokana na hilo, mashabiki wa soka wamekuwa na mengi mengi mengineyo ya kuzungumza kutokana na kosa alilofanya Ladack Chasambi. Kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na kosa hilo la Ladack Chasambi. Kwa kifupi, labda nikutajie tu kikosi cha Simba Sports Club kilichoivaa Fountain Gate katika mchezo wa Februari 6 hapo jana majira ya saa 10 na robo za Alasiri ya majioni. Golikipa alikuwa ni Kamara, Shomari Kapombe akiwa fullback ya kulia, Mohamed Hussein akiwa fullback ya kushoto, Abdurazak Hamza akiwa katikati kwa maana center back kwa kushirikiana na Che Malone Fondoh, wakati kiungo akiwa ni Kagoma Chasambi pamoja na Ngoma, Leonel Ateba akiwa kama mshambuliaji, Ahoua akiwa ni kama kiungo mshambuliaji akiwa anamsaidia mshambuliaji kwa maana ya Leonel Ateba, huku Mpanzu naye akiwepo. Katika nafasi hii mara nyingi tumezoea kuona akianzia Kibu Dennis Prosper badala ya Chasambi, lakini kwa mchezo wa jana tumemshuhudia Chasambi akianza kwenye mchezo huo huku Kibu Dennis Prosper akikosekana kwenye kikosi hiko. Yote kwa yote, tusubiri tuone itakavyokuwa. Huenda mbungi ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu baina ya dabi ya Kariakoo Simba na Young Africans itaamua nani anastahili kurudi kwenye kilele ama nani anastahili kuendelea kubaki kwenye kilele cha msimamo. Haya yote yatafahamika wakati huo, lakini kwa hivi sasa Simba Sports Club ina haha kwelikweli kuhakikisha inarudisha ufalme wake wa kurudi tena kwenye msimamo wa ligi. Ratiba yake Simba inaonyesha baada ya kucheza Februari 2 na Tabora United na kucheza Fountain Gate Februari 6, hatimaye tarehe 11 Simba Sports Club Februari mwezi huu, kwa maana ya tarehe 11 atashuka uwanjani akiwa sasa nyumbani baada ya mechi hizo mbili za ugenini akiwa kabili Tabora Tanzania Prisons. Lakini baada ya hapo tarehe 15 Februari Simba akiwa tena nyumbani atawakabili Dodoma Jiji, na tarehe 24 Februari kwa maana mwezi huu Simba Sports Club atashuka tena uwanjani kuwakabili wana lambalamba Azam FC, kwa maana ya kwamba huo utakuwa ni mchezo wao mkubwa kweli kweli. Lakini Februari 19 nimeisahau hii, Simba atakuwa ugenini kwa maana ya kumkabili Namungo FC katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hiyo ni ratiba ya Simba Sports Club wakati huu ambapo inajiwinda kuhakikisha inasuka kikosi chake na kutengeneza kikosi chake, lakini huku ikihitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa udi na uvumba. Mashabiki wa Young Africans wanasema wameshituka kwa sababu Simba hatengenezi timu, bali anachokifanya anahitaji ubingwa kama wao wanavyohitaji, na hivyo kutokana na hilo wanaweka mguu pande mguu sawa kuhakikisha na wao wanatimiza adhma yao ya kuondoka na taji hili kwa maana ya kulitetea. Wakati Simba Sports Club wakiendelea na michuano mikubwa ya Afrika kwa maana kombe la shirikisho, Young Africans wenyewe wameshatoka huko, hawana cha kupoteza, walitolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Jicho lao pekee ni kuhakikisha wanaondoka na taji la ligi kuu.